Ripo TV, we made it for you.
Ladies and gentlemen, inakuaje kama dawa? Karibu sana kwenye Ripo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na Ripo TV, basi usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili uwe mwanafamilia wa Ripo TV. Sasa siku za nyuma way back nilikwambia kwamba moja kati ya story ambayo imehappen kwenye social network na mitandao mingi sana kwenye blog za mitandao mbalimbali ni issue ambayo inamhusu Official Baba Levo na Harmonize. Official Baba Levo ameposti kwenye page yake ya Instagram na kudai kwamba siku za nyuma, siku mbili zilizopita, ilifanyiwa fujo na msanii Harmonize kipindi wako kwenye kasino. Sasa ukweli ni huu hapa. Baba Levo ametoa chanzo cha bifu au kushambuliwa na Harmonize mpaka imefikia hatua ya Baba Levo kumpeleka Harmonize mahakamani na vitu kama hivyo na kwenda hospitali, maana anasema kwamba ilifanyiwa fujo, shingo ikamuuma, akapigwa ngumi na vitu kama hivyo. Sasa kwenye hii video imetoa ukweli au imetoa chanzo cha sababu ya Baba Levo na Harmonize kugombana, au sio bana? So Baba Levo amesema kwamba chips mbili, chips inamaanisha kwamba dola mbili tano za laki tano tano kwa ajili ya fedha hivi na hivi, migao yao ya hapa na pale. Lakini baada ya ugomvi huo, Baba Levo alitoa listi kwamba kuna baadhi ya wasanii walishuhudia namna ya ugomvi ulivyokuwa. Inasemekana kuwa Official Baba Levo alipewa hela milioni 10, 500,000 awe nayo kwa ajili ya kugawana na wenzake ambao iliyowataja pale, lakini 500,000 ndo Harmonize akaichukua. Lakini kwenye hiyo listi watu wakawa wanasema huenda ikawa Official Baba Levo anatengeneza kiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu waliowataja ni watu ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kama hivyo, sio bana? Lakini kwa ile fedha ambayo milioni 5 na orodha ambayo imeitaja watu ambao walikuwepo kwenye huo ugomvi ni kama Rayvanny, wakina Aba Process Producer Aba, au sio bana, wasanii wengine kibao ambao tukiangalia kwenye game yetu ya Bongo Flava ya Tanzania ni watu ambao kwenye mtonyo au kwenye mapato ya kazi ambazo wanazifanya na wanazozirelease kazi zao zinasikilizwa sana na kufanya vizuri. Kwa milioni 5 mpaka ikapelekea ugomvi. Kwa hiyo list iliyotajwa, watu wengi walisema kwamba wanahisi labda Baba Levo labda anatafuta upepo tu wa kumzima kila ndage Harmonize, maana ndo wanapomuitaga hivyo. So watu wengi wamedoubt hiyo kauli kwamba haiwezi ikawa na hizi list ambazo wamezitaja ni watu ambao walikuwa wanasubiria mgao wa fedha ya milioni 5 kutoka kwa Baba Levo. Huenda ikawa muziki wa Bongo Flava hauna kipato zaidi kwenye hiyo milioni 5 kwa orodha ambao umeitaja. Angusha comment yako hapo. Mimi naitwa Riziki Bwana Libe Kitengo. Again nothing more. Bwana, hii ni Ripo TV, usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili uwe mwanafamilia wa Ripo TV.